Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu wa Islam na wale mnaendelea kufuatilia darasa zetu hizi, leo tukiwa tunaendelea darasa yetu ya fiqhi na zaidi tutazama kipengele ambacho kinahusu mambo ambayo atakuwa mwenye kukosa kuwa na udhu hatakiwi kuyafanya mpaka awe na udhu, na mambo ambayo hatakiwi aliyekuwa katika hedhi kuyafanya mpaka atakapokoga, na mambo ambayo atakiwa aliye katika nifasi asiyafanye mpaka pale ambapo atakoga. Inshallah, Sheikh anaanza kitabu chake, anaanza somo lake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, kipambanuzi. Man intaqadha wudhuuhu, mtu uliyetenguka udhu wake, haruma alaihi, ni haramu juu yake, arba'atu ashyaa, kufanya mambo manne. Man intaqadha wudhuuhu, mtu uliyetenguka udhu wake, haruma alaihi, ni haramu juu yake, arba'atu ashyaa, kufanya mambo manne. Yani mtu akiwa hana udhu kwake yeye ni haramu kuyafanya mambo haya yafuatayo, mambo manne insha Allah. As-salatu, kuswali. As-salatu, kuswali. Wat-tawafu, na kutufu al-Kaaba, wa masul mushafi, na kugusa mushaf, wa hamluhu, na kuchukua. Nikisema mushaf maana yake ni kugusa Qur'ani, kugusa kitu kilichobeba Qur'ani, mathalan juzuu, mushaf au kitabu chenye Qur'ani ndani yake. Mambo haya manne aliyekuwa hana udhu haramu kuyafanya. Kwanza kuswali, as-salatu kuswali, watawafu na kutufu al-Kaaba, wa masul mushaf, na kugusa mushaf ya mshafu, wa hamluhu, na kuchukua. Kuna kugusa kama kugusa na kuchukua kama kuchukua. Mambo haya ni haramu. Sasa tuwazoeshe vijana wetu, tuzoee sisi wenyewe kwanza, tunapogusa mushaf au kutaka kuibeba tuwe tumetia udhu, tumeweka udhu ili tuweze kuyafanya hayo. Kwa watoto wetu wanaosoma madrasa wadogo wadogo, basi ni njia ya dharura, wao wanaweza wakaruhusika kwa ajili ya kusoma kwa wao wadogo wadogo, lakini wale watoto wakubwa wakubwa ni vizuri tukawalazimisha, tukawafundisha wakazoea kuwa na udhu wakati wanapoelekea madrasa kusoma Qur'ani, ili wanapobeba mashafu na kuzigusa wawe wana udhu. Wayahrumu ala aljunubi, na ni haramu kwa mwenye janaba. Wayahrumu ala aljunubi, na ni haramu kwa mtu mwenye janaba, sitatu ashyaa, kufanya mambo sita. Tunajua mtu kuwa na janaba ni vipi? Kuwa na janaba ni pale mtu ambapo atakuwa amekutana, mwanamke anapokutana na mume wake wakafanya jimai kabla ya kuoga, pale anahesabika mtu yule yupo katika janaba kwa kitendo cha kukutana na mke wake au mume wake katika jimai. Pale anahesabika yupo katika janaba. Au anapotokwa mtu na manii kabla hajaoga, muda ule wote anahesabika yupo katika janaba. Mtu huyo itakuwa haramu kuyafanya mambo sita. Mengine utakuta anajirejea na mengine yanaongezeka. Kwanza, as-salatu, kuswali. Mtu huyo haruhusiwi kuswali. Watawafu, na kutufu al-Kaaba, wa masul mushafi, na kugusa mushaf, wa hamluhu, na kuchukua. Haya manne ni yale yale yamejirejea kama yaliyoko kwa mtu ambaye hana udhu. Lakini yameongezeka mambo mawili hapa. Anasema Shekhe, walubthu fil masjidi, na kukaa katika msikiti. Walubthu fil masjidi, na kukaa katika msikiti. Wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'ani. Mtu mwenye janaba yeye hatakiwi hata kusoma Qur'ani mpaka ajitoharishe. Yule aliyekuwa hana udhu, yeye kugusa masafu na kuchukua hatakiwi, lakini kuisoma Qur'ani anaweza kuisoma hata kama atakuwa hana udhu. Lakini mwenye janaba yeye hatakiwi kuibeba Qur'ani wala kuishika wala kuisoma. Naam. Wayahrumu bilhaidhi, na ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi, asharata ashiyaa, kufanya mambo 10. Wayahrumu bilhaidhi, na ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi, asharata ashiyaa, kuyafanya mambo 10. As-salatu, kusali, watawafu, na kutufu alkaaba, wa masu almushaf, na kugusa mushaf, wa hamluhu, na kuchukua, walubthu fil masjidi, na kukaa katika msikiti.
Wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'ani. Wasaumu, na kufunga. Vile vile limeongezeka kwa mwanamke mwenye hedhi, yeye hatakiwi kufunga. Wasaumu, na kufunga. Watalaqu, na kuachwa, kupewa talaka hatakiwi, muda ule ni haramu. Lakini hapa tufahamiane ya kwamba ikiwa mtu atawachwa atapewa talaka hali ya kuwa yupo katika hedhi, talaka ile itakuwa imesihi, haina tatizo, lakini ni haramu kufanya jambo hilo katika kipindi kile. Na uharamu wake ni kwa sababu gani? Vile vipindi vya hedhi, vile vipindi vya eda vinaweza vikawa katika mashaka kidogo. Unaweza ukampa mwanamke muda mrefu wa kuwa katika eda, kwa sababu eda yake mtu inahesabika kutokana na mwenendo wa tohara, hedhi, tohara, hedhi, tohara, hedhi. Manake ukianza kwenye tohara, ukianza kwenye hedhi, ukimpa talaka wakati uko katika hedhi, bado hajaanza kuhesabu yule eda yake mpaka pale atakapoingia katika tohara. Kwa hiyo hapa tunafahamishana ya kwamba pia kuachwa mwanamke ni haramu, lakini akiachwa talaka imesihi. Walmururu fil masjidi, na kupita katika msikiti. Mwanamke yuko katika hedhi hatafai kupita katika msikiti. Walmururu fil masjidi, na kupita katika msikiti, lakini in khafat talwithahu, pindi atakapoogopa kueneza damu katika msikiti. In khafat talwithahu, pindi atakapoogopea kueneza damu msikiti. Jengine ambalo hafai ni haramu kwa mwanamke akiwa katika hedhi kulifanya, walistimta'u, na kustarehe, bima baina, ma baina surrati, sehemu iliyo baina ya kitovu, wa rukba, na magoti. Walistimta'u, na kustarehe, yani kuchezewa mwanamke sehemu zilizo baina ya kitovu na magoti ni haramu kipindi akiwa katika hedhi. Mwanamme mume wake mtu anaweza kucheza naye maeneo yote mengine isipokuwa sehemu iliyo baina ya kitovu na magoti. Eneo hilo la kati ya hapo itakuwa haruhusiki kuchezea, anaweza kulala naye pamoja, lakini hayo hatakiwi. Wal istimta'u, na kustarehe, bima baina surrati rukba, sehemu iliyo baina ya kitovu na magoti. Insha Allah darasa yetu ya leo ni hayo muhimu sana kuyazingatia, ingawa kuna watu mbalimbali huja na hoja wakasema mwanamke akiwa katika hedhi anaweza kugusa masafu, anaweza kusoma Qur'ani. Yote haya hayana mashiko, na mwanamke akiwa katika hali hiyo haifai. Unaweza ukajiuliza, mbona huyu mwanamke anakosa fadhila nyingi? Ana uradi wake wa kusoma Qur'ani, ana kawaida ya kusoma Qur'ani, ana kawaida ya kufanya kheri mbalimbali katika hizi. Sasa kwa nini haruhusiki? Itakuwaje? Hapana, haruhusiki, na Allah ndio kaweka sheria hiyo na anajua. Ikiwa una taratibu ya kufanya uradi wako kusoma Qur'ani kila siku, ukitokea katika hali hiyo, Mwenyezi Mungu hakunyimi ujira wako, kwani ni kawaida yako kufanya. Lau kama si hii hali uliyokuwa nayo ya kisheria ungelifanya, basi Mwenyezi Mungu anakupa kheri zako. Lakini vile vile tunakumbushana hapa tusifanye mchezo katika mambo haya, ukajiona wewe unapenda ibada sana, kwa nini mimi kipindi chote hichi sifanyi ibada hizi? Hakuna kitu kizuri kitukufu kama swala, lakini Allah amewaruhusu akina mama wasiswali kipindi hichi na wala hawalipi swala zile. Seuze mambo mengine, seuze kusoma Qur'ani, seuze basi tujitahidi tujichunge na haya ambayo tunakatazwa tukiwa katika hali hizi. Lakini jingine, kuna swali linaweza kuulizwa, mimi nina dua zangu nakuwa nasoma nikitaka lala Ayatul Kursi, qul huwallahu, falaq ni Qur'ani, na nikiwa katika hali ya hedhi vipi? Zile chukulia ni sehemu ya dua na kinga. Usichukulie kuwa unasoma Qur'ani. Ukichukulia kuwa unasoma Qur'ani haifai, lakini chukulia moyoni kwamba hapa nazisoma hizi kama dua na kinga, basi japo kuwa ni aya katika aya za Qur'ani, basi zile pale utakuwa hujabeba dhima ya kusoma Qur'ani, bali umesoma dua, na dua zinafaa. Uko katika hali hiyo unaweza kuomba dua, unaweza kuleta adhkaru ukamswalia Mtume, hata kama uko katika hali ya hedhi unaweza kuyafanya hayo, hakuna shida yoyote. Wallahu a'lamu, billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.